Miaka yangu mimi ni ya miaka 45 na nimesoma shule ya Istanbul International. Nilikuwa nafundisha huko Kiingereza na Kifaransa miaka 5.5. Baadaye nikaenda kusoma Iran. Kwa hiyo lugha ya Iran pia naijua, Persian. Nilikuwa miaka 12 nilijifunza Kiarabu pia. Na nilikuwa nafanya kazi Isamilo, baadaye wakaniomba kwamba English yako ni nzuri sana, tunaomba watoto wetu ufundishe wewe. Kwa hiyo nilikuwa naenda kuwasaidia na tuition, walisema nifungue nyumbani. Kwa hiyo nilifungua tuition pia nyumbani. Na nimefanya kozi mbalimbali nyingi za kompyuta pia. Na kupaka hina, kutengeneza vitu vya crafti, uchoraji nini. Kwa hiyo maisha yangu nimefanya kazi na napenda sana kufanya kazi. Ndio hiyo yaani pendo langu sana. Kuliko kukaa bure bila kazi, bila kutoka nje. Sipendi, napenda maisha niwe busy, niwe na rafiki wengi, watu, socializing napenda mno. So ni vizuri kubadilishana mawazo na wenzako.
Na bila shaka hii leo umehudhuria kwenye birthday ya huyu mtoto. Labda kwa upande wako wazazi ambao wanashindwa kuendeleza talent za watoto wao kama alivyo huyu, ni nini ushauri wako kwa wazazi endapo wanapata watoto wa design hiyo?
Okay, ushauri wangu kwa wazazi wa watoto kama hao, ningeomba sana yaani wape muda wao ili wafahamu zaidi wana talent ya aina gani au wanachopenda. Na maisha hii naichukua poa sana, vizuri sana. Simlaumu Mwenyezi Mungu kwa chochote, bali nafurahi sana amenipa kitu kama akili ambaye ni muhimu sana kwa kila binadamu. Sio miguu mikono kivile, kama una akili ni kitu bora, una kila kitu duniani. Kwa sababu mwili hii si yetu, muda wote naweza tukaikosa mtu na mguu, lakini akili kuwepo ni kitu bora sana. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa hali aliyoniweka, na inanipa kukaribia Mwenyezi Mungu zaidi na kufikiria zaidi vipi niendeleze maisha yangu mbele zaidi. Na nashukuru sana familia yangu babangu, wazazi wangu wamenisomesha, wazazi wangu. Kwa hiyo nimefikia hapa nilipo, na napenda kudesign vitu, inanipa burudisho sana wa maisha ili niwe busy.